So application ya Uza inagusa wigo mbalimbali wa aina watu mbalimbali. So kwa sasa hivi kumekuwa na uhaba wa ajira kwa watu wengi. So ili kupata hela sio lazima tu uweze kufanya kazi kwa kuajiriwa ama uweze kuteseka kuzunguka sehemu nyingi sana ili kupata pesa. Au pia wewe unaweza ukawa una kazi fulani lakini unahitaji pia kuongeza kipato chako ili kuendelea kusogea mbele na mbele na mbele kuweza kufanikiwa kwa aina moja au nyingine. Uza ipo kwa ajili yako na kwa nafasi hiyo sasa. Kwa hiyo mtu wa aina yoyote, mlengo wa aina yoyote ambaye kama nilivyosema una ajira, huna, lakini unahitaji kupata hizi hela kila siku, Uza ipo kwa ajili yako. Inamwezesha mtu yoyote ambaye amefikia umri wa miaka 18 na zaidi na ana kitambulisho cha NIDA kuweza kuuza kwa watu mbalimbali ili kuweza kunufaikika na upatikanaji wa hela katika application hii. Kinachofanyikaga zaidi sana ni utaingia kwenye application yetu kwa kujisajili, utapata verifications mbalimbali ili uweze kuqualify kutumia hii application. Lakini zaidi ya hapo yote, ukishaingia kwenye app utaweza kukubali mazoezi ambayo yametolewa ama challenges. Hizi sasa ni vitu ambavyo ni more exciting katika application yetu ili kuleta interaction mbalimbali na watu wa aina mbalimbali ili kuweza kutumia hii app. Sasa utapokea challenges ambazo zimewekwa, whether itakopo ni amount ya hela ama hela taslimu ambazo zilisema unahitaji kuuza vitu worth 200,000 ili uweze kupata aina fulani ya zawadi kutokana na Uza, ama kukusanya au kuregister outlets mbalimbali, customers mbalimbali au wateja ili uweze kupata kiwango fulani cha hela. Baada ya kupokea mazoezi haya ama challenge hizi, utaweza kuingia kwenye stage inayofuata ambayo sasa ni kuuza ama ku create outlet. Kwa hiyo kila uzo ambalo utakuwa unalifanya kuna amount ya hela ambayo utakuwa unaipata. Kila outlet ambayo utakuwa una create kuna amount ya hela ambayo utakuwa unaipata kwenye application. Lakini zaidi ya yote kuna hela ambazo utakuwa unaweza kuzitoa hapa na hapa kulingana na watu ambao unawa invite katika application yetu. Ukiweza kumtumia link ya hii app rafiki au nani, atakuwa na uwezo wa kuidownload application. Akidownload application, wewe kuna hela taslim utapewa. Na swali nyingi ambalo limeweza kuulizwa hapo kwenye presentation zetu ni je, nikiweza kupata 500 au 1000 au 10,000 na uwezo wa kuitoa hii hela? Jibu ni kwamba ndio. Sisi hatulimit mtu aweze kufikia kiwango fulani cha hela ili aweze kutoa ile hela. Anaweza kutoa ile hela katika stage yoyote, ili mradi tu kuna 500 yake, kuna 200 yake, kuna 1000 yake, atakuwa na uwezo wa ku withdraw kwenye mitandao ya simu ambayo inajulikana na pia yeye kuweza kutoa, na hamna makato kutoka kwenye app ya Uza kuingia kwenye hizi mobile money applications. Kwa hiyo hiyo ni kuu sana, lakini zaidi kuna segment ambayo iko very interactive, inaitwa leaderboard. Hii leaderboard inakuwezesha watu mbalimbali ambao wote ni watumiaji wa Uza kuwa katika hiyo sehemu wakiwa na majina waliopenda kuyaweka, kama Prince James ama ni nani amependa kutumia hilo jina, au Mtakuja Shop anapenda kutumia hilo jina, pale wote watakuwepo. Lakini sasa kila uzo unalofanya, kila outlet unayo create itakuwezesha wewe kupata more point. So kila siku utakavyokuwa kwenye point au ukiwa unapata point zaidi na ukawa juu kwenye leaderboard, inakuwezesha wewe sasa hapo kuweza kupata prizes ama vitu mbalimbali, zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa katika hicho kipindi. So kwa mfano kama kwa mwezi huu hapa tumeweza kusema kwamba kila mtu ambaye au mtu ambaye atakopo on top of the leaderboard ataweza kupata a smartwatch. Kwa hiyo ile smartwatch kila mtu anaipigania ili aweze kufanya. Kwa hiyo wewe leo ukauza, leo uka create outlet ama ukafanya activities zote za kwenye app, ikakuwezesha wewe kupanda juu pale kwenye leaderboard na ukawa on top of other people. Inamaanisha wewe mpaka mwisho wa mwezi wewe utakuwa umeweza kuipata ile smartwatch, whether ulimaliza challenges zilizotolewa ama hukumaliza. Kwa hiyo vitu kama hivyo na vitu vingine zaidi ndio ambavyo tunaviofa kama Uza. Kwa wewe uliye nyumbani, wewe unayefanya kazi lakini bado unahitaji zaidi. Juzi tu Mama Samia ametoka kusema kwamba vijana tunakosa ajira kwa kuweza kusubiria ajira muda mrefu. Lakini wewe kama mwenzangu, kwa nini uweze kusubiria mpaka sijui uajiriwe sehemu gani ndio uweze kunufaikika na hizi? Kwa hiyo amka sasa, pakua application hii, ipo Play Store na App Store, tumia, Earn more money just by relaxing au zunguka kwa watu mbalimbali. Na sisi Uza tutaendelea kukujali, kukuthamini, maana hapa kitu kikubwa ni kwamba wewe sio mwajiriwa wetu. Yaani wewe hatujakuajiri. Wewe ni bosi wako mwenyewe. Wewe unajifanyia kazi mwenyewe, unajimonitor mwenyewe. Hatukupi limitations za kwamba amka asubuhi mpaka saa 12 uwe umefanya hichi. So at any time wewe utaweza kusema unafanya sales saa 2, saa 3, saa 4, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Hatukumonitor, hatukufanyi nini. Ndio maana tunasema you be your own boss with Uza app.
Sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo actually ajira hazijawahi kutosheleza siku zote. Siku zote tuna wimbi au wimbo wa ajira hamna, ajira hamna ni mkubwa sana. Lakini na kadri pia siku zinavyozidi kwenda, unaweza kuona jinsi ambavyo kuna wanachuo wengi wanamaliza chuo, wanaingia mtaani na hawana kazi. Wamesoma vizuri, wana uwezo vizuri. Kwa mfano juzi nilikuwa na mtu mmoja nimekutana naye, amemaliza, ana degree, lakini imebidi afanye kazi car wash, anaosha magari na nini kwa sababu amekosa kazi. Kwa hiyo ndo maana nikaona hawa ndugu zangu wa Inalipa ambao wametuletea hii product ya Uza ni watu ambao nimekuwa nawafahamu kwa miaka zaidi ya miaka 10, kwa muda mrefu sana. Wamekuwa wakifanya vitu vingi sana. Kwa hiyo wakati wanaanza Inalipa, uzuri wananishirikisha kama rafiki, bana njoo na process yetu, njoo na program zetu. Walipokuja kuleta hii product mpya tena ya Uza, wakanialika. Kwa hiyo nimeona process yao kuanzia mwanzoni mpaka mwisho. Ndio maana nikasema, nikawaambia mimi ni rafiki yenu, siku ambayo mnaileta hii product kwa Watanzania inabidi nitaomba sana nishiriki, niwepo, kwa sababu niwahakikishie Watanzania kwamba yani hii ni product the best na ni product ya ukweli, no, hakuna janja janja. Na mimi mpaka umeona nimekuja front hivi nimekubali, nisingeweza ku endorse kitu ambacho ni janja janja. Kwa hiyo ni product ambayo itasaidia sana vijana wenzangu mtaani kupata chochote kitu, na hii inahitaji skills zaidi, inahitaji muda zaidi, inahitaji mtu kujitoa. Ukifanya kwa passion utaweza kuona. We imagine hii tu application wanasema ukialika marafiki waka download hiyo application, sio tu kununua kitu, waka download peke yake unapewa shilingi 500 kwa kila mtu mmoja, si ndio? Na hapo pia ukiwa unauza product pia una nafasi nzuri zaidi ya kutengeneza pesa. Na uzuri pia nimependa kitu kingine ni kwamba kwenye application pale, mimi ninayo tayari kwenye simu. Kwenye application ni kwamba ukiwa unapata pesa, ukiwa unaingiza pesa zako unaziona. Unajua hamna raha kama hiyo kwenye application, unaona mtonyo umeingia sasa hivi shilingi 3000, shilingi 5000, inahamasisha sana kusema ukweli. Kwa hiyo mimi naamini kama vijana kwa simu yetu hivi hivi za mkononi tu, tukiweza kuitumia hii chance, tunaweza tukawa na nafasi nzuri zaidi ya kutengeneza vipato badala ya kutegemea ajira ambazo hatujui tunazipata lini.
Naitwa Frederick Bundala Skywalker, ni mwanahabari, mmiliki wa Simulizi na Sauti, lakini pia ni mjasiriamali katika masuala ya teknolojia, na ndio maana niko hapa. Kikweli Uza ni application ambayo inakwenda kuleta ukombozi mkubwa sana kwa vijana, kwa sababu ni platform ya kuuza vitu, lakini imewapa nguvu vijana kuweza kujiajiri, kwa maana ya kwamba unaweza ukatafuta wateja wewe mwenyewe. Kwa kadri utakavyoleta wateja katika hiyo platform, basi kuna percentage kubwa sana unapata, ambayo inahusisha kusajili maduka mbalimbali ambayo yanauza vifaa, vitu mbalimbali kwa rejareja, kupata kwa bei ya jumla, tofauti na kwamba mtu unapokwenda mwenye duka kununua vifaa au kununua matumizi ama kununua bidhaa katika distributors wakubwa, basi hii Uza kwa kutumia tu application mtu unaletewa mzigo pale pale ulipo. Kwa hiyo maduka mbalimbali ambayo tunayo katika mitaa yetu wanaweza kawa wateja wa watu ambao watajiunga na application hii. Na katika presentation ambayo tumeishuhudia hapa leo, nimeona kwamba inaweza ikawa ni faida kubwa sana kwa vijana wengi, hata watu wazima ambao wangependa kujiajiri, lakini naona kwamba vijana kwa sababu ni kitu cha simu na technology wanaweza kuwa faster zaidi. Kwa hiyo na washauri watu wote waingie kwenye platform ya Google Play Store ama App Store kwenda kudownload Uza. Kujisajili ni rahisi zaidi, unahitaji kuwa na kitambulisho tu cha NIDA, then kila mmoja anaweza akawa sales representative na akaingiza pesa nzuri zaidi. Kwa hiyo ni ukombozi kama ambavyo wanasema kwamba Logo yao inaonyesha mnajimu, wanawapeleka watu kiuchumi mbali zaidi. So Uza ni ya kila mtu ambaye angependa kujiongezea kipato.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.